Kauli yetu huyo Omari Mauzi angojee tumuuzi. Si tuko tayari kwa lolote. Tuko tayari kwa lolote. Wamwambie watu wa Keko, si tuko tayari kwa lolote. Mlisho ana mwisho, iwe ndani iwe nje, Mlisho ana mwisho. Tuko tayari kwa lolote. Mwambie ajipange huyo mtu wa Keko, huyo Omari Mauzi, si tuko tayari kwa lolote. Mwambie ajipange. Kama mbwai mbwai tu.
Kiongozi wa soko la Kampochea. Mimi nasemaje? Dogo ana shombovu. Tushapiga kazi Kivule, tushapiga kazi Manzese, ukumbi wa Manyara. Kwa hiyo washabiki kwanza nao wa kutosha, sio barua. Yaani ushabiki wake sio barua. Tunasema vipi? Huyo Omari Mauzi atakuwa Omari Maji. Tutammaliza kabisa. Tutaua kabisa. Mimi nasemaje? Alifanya kazi na live. Kwa sababu tuna uhakika naye. Watu wa Mbagala sasa hivi, yani bonde kambi unaoiona inapiga kazi hapa yote kwa pamoja, ipo nguvu moja. Tutapambana, tutamua mapema raundi ya tatu tu. Mimi nasemaje? Tujiandae tarehe 25 tutarudi kama tulivyorudi na live siku ya tarehe mwezi ulioisha, tulimuua mtu pale pale. Akapigika mwanzo mwisho na shangwe shangwe liliendelea. Tunaomba wote mashabiki wa kutosha tukaoneshe kazi zetu zote dogo tuliofanya tarehe 25, basi tukaoneshe makeke yote, twende kwa wingi, kwa sababu Mlogoo tulianza na gari mbili ilijaa Costa. Kwa hiyo naona hapa karibu bora asije kabisa uwanjani kwenyewe huyo Omari Mauzi. Mashabiki mtupupo. Oyo! Hey, kazi kazi. Hey.
Naitwa Shabani Mwalimu, mimi ni mwenyekiti wa soko la Kampochea. Tuko na Dogo Mrisho. Dogo Mrisho tunamkubali sana, yuko vizuri na tunamsapoti. Na tuna imani huyo mpinzani wake ajiandae, ajipange, kwa sababu yuko kisaikolojia ndani ya uwanja, nje ya uwanja, kwa sababu sisi ambao tunamzunguka tunampa sapoti ya kutosha mno. Kwa hiyo mpinzani wake ajiandae, lolote linaweza likamkuta. Ikiwezekana aje na dokta, hata Machela anaweza kwa Machela kabisa hospitali. Tuko vizuri, tumejipanga, tuko vizuri. Yaani mapema tu tunamaliza show. Mapema, mapema. Watu tunao, tuko wengi na tuko tayari, tumejiandaa. Tuko tayari. Raundi ya pili tunamaliza game. Raundi ya pili tu. Yaani hatucheleweshi. Raundi ya kwanza tunamsoma. Umeona? Raundi ya kwanza tunamsoma mpinzani, raundi ya pili tunamaliza.
Kwa majina naitwa Nasoro Ali Konwana. Kwa Mrisho Alfred Ngasa, bondia aitwa Mbagala, Mrisho Alfred Ngasa, huyo Mauzi tunamkalisha tu. Raundi ya tatu tu Mauzi analala. Huyo mtoto wa Keko hana lolote, tunamkalisha raundi ya tatu tu, mwenye atakiona. Umeona, hatusumbui na Mrisho amsumbui. Mrisho pia mazoezi, kafanya mazoezi na mtoto wa Keko kafanya mazoezi, naamini raundi ya tatu tunamkalisha. Hana lolote.
Naitwa Shaibu Kandila, mfanya biashara hapa Rangi Tatu. Cha kusema kwamba huyo Omari Mauzi ajiandae na kitanda cha machela, kwamba Mrisho amejiandaa vya kutosha, aje na kitanda cha machela.
Kijana yetu Mrisho tunamwamini na tunamtegemea kwa pambano hilo linalokuja kesho kutwa tarehe 25 atashinda tena kwa pointi isiyokuwa na mashaka, isiyokuwa na ubabaishaji wowote, kwa sababu kijana wetu ni mzuri, tunamwamini. B Combination imejiandaa vizuri kwa pambano hilo.
Tunamtakia kila la heri ndugu yangu Mrisho, ashinde pambano hili hapa na mjiandaa kilivyo.
Naitwa Abdalla Kasimu Ali. Tarehe 25 tunashinda KO. Bondia yetu mzuri kama kawaida, tumeshajiandaa kimakini. Tunampiga mtu KO, amalize raundi. Raundi mwisho ya tatu tu anakufa mtu.
Bwana, watoto wa Keko wamesema wana Mbagala mjiandae kumchukua Mrisho Mzezele kwenye machela. Nyinyi mna lipi la kuambia?
Kuongea kawaida. Sisi tuna maneno yetu tunaongea, sisi tunampiga raundi ya tatu anakufa mtu.
Kwa jina naitwa Chande Mohamed. Sisi tumejipanga vizuri, tuko vizuri, tuna uhakika. Raundi ya tatu mtu analala. Hii kamati ya Lombaya kama kawaida. Hatuna muda wa kupoteza. Analala raundi ya tatu, ajipange. Hatuna masiala. Kama unavyoona vijana wako vizuri, hamna tabu. Mtu anadondoka raundi ya tatu. Mwambie kabisa ajipange yani.
Kwa majina naitwa Saidi Bwanga. Bwana, mimi ni boxer kutoka B Combination. Nipo hapa kwa ajili ya Mrisho Mzezele. Sisi tunamwamini boxer wetu. Ya, kwa sababu ile kambi ile kama ni kambi, yani sisi tunasomea kozi ya ukomando. Kwa hiyo bondia tunayekutana naye, sisi tunamuomba afanye mazoezi. Omari Mauzi, popote ulipo fanya mazoezi bwana. Sisi tupo vizuri, kambi yetu ngumu, mazoezi magumu, tuna afya njema ya, ipo hivyo yani.
Naitwa Mrisho Abdalla Mzezele, natokea B Combination Mbagala. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi njema na kwa kunibariki, walimu wangu wananisimamia. Na bado naendelea kusimamiwa kama hivyo unavyoona. Ila washabiki wangu wa Mbagala, kwanza nawaomba wajae kwa wingi. Sina kazi mbovu siku zote. Na mimi tutashinda kwa kishindo, kazi kazi. Itapambano nilopasha tarehe 25. Kwanza washiriki kwa wingi, wana Mbagala, wana Manzese. Mimi najua washabiki wapo wengi kupitia mimi yani. Yeye naamini mikono yangu haifanyi makosa. Vinundu urembo na makeup sasa tufagijia tunahitaji heshima. Mimi nacheza na Omari Mauzi kutoka Keko. Kwa mimi naamini Omari Mauzi kama kafanya mazoezi na mimi nafanya mazoezi hivi. Mimi naamini tutacheza mchezo mzuri. Sasa nikakadiria kwa sababu mimi ni bondia naye ni bondia. Yeye katrainiwa na mimi nimetrainiwa. Sasa kusema raundi ya kwanza, hayo maneno kama sio, yani ngumi sio kama kutunga shanga kila mmoja anatunga. Ngumi mikono. Sasa nikankadiria kwa sababu yeye wa kiume na mimi wa kiume. Tutapigana. Yeye naamini ushindi lazima nichukue.
Jina langu ni Mohamed Saidi kwa maarufu Mudi Kocha. Mimi namwandaa vizuri kijana wangu kama unavyoona, na mimi nataka kufanya vizuri kwa sababu namwandaa kwa kila kitu, mazoezi mazuri, na nashukuru ana nidhamu, anajitahidi kuja mazoezini, haja kuniangusha hata siku moja, umeona? Na mimi namwandaa kama inavyotakiwa, ananisikiliza. Sisi tunafanya kazi, unaona bwana, tupo kwa ajili ya kutengeneza vijana wetu na wana perform vizuri.
Naitwa Ali Abdalla Kisogo au maarufu wananiita King Kisogo au Bundala ndio jina maarufu, ila kwa Mbagala nzima anajulikana kwa jina la Babu Ali. Jimu yangu inaitwa B Combination. Mchezaji wangu anaitwa Mrisho Mzezele, anacheza na Omari Mauzi. Nilichompandikiza Mzezele, nimempandikiza mazoezi. Sina kingine, mimi ni mazoezi physical muda wote, yani si ni mazoezi asubuhi, jioni, na kama sasa hivi unavyoona Mzezele kwamba ana muda wa kupoteza. Yaani yeye ni muda wake ni mazoezi. Akitoka kazini mapema tu anawahi mazoezini. Yaani leo tu imekuwa hivi kwa sababu ndio tuna kipindi kama hiki hapa hiki kwa ajili yake yeye. Lakini kwamba yani washabiki tunawaomba mashabiki wa Mbagala Temeke nzima tuende tukamwangalie Mzezele nini anafanya. Yaani tunaenda kuonyesha maajabu si kwa kisasi. Yaani Mauzi kwa ninavyomjua mimi na ninavyomjua Mzezele. Yaani Mauzi akifika raundi ya pili, zawadi yake ipo mkononi.
Kweli kocha?
Amini ninavyokuambia. Kwa sababu huyo Mwalimu Mauzi anamjua Mzezele ni nani. Maana alikuwa anaanza kukataa hii game. Lakini kutokana na kocha yake akamwambia cheza naye kutokana na namna gani kwamba huyo mtoto anaongea sana. Anambia si hatuongei sana, sisi tunajua ngumi. Sisi hatujui maneno. Sisi tunajua ngumi. Wao wenyewe wanajua, Temeke nzima Keko wanajua. Manzese wanajua, Mabibo wanajua. Mzezele wenyewe washamkimbia Morogoro, amemkimbia Mzezele. Tumefunga safari tumetoka mpaka Morogoro, lakini amekimbia bondia kwa kumkimbia Mzezele. Sembuse huyu hapa hapa ambaye tunamuona kila siku. Yaani huyu tarehe 25. Wadau tarehe 25 njoni muangalie kazi pale Indo Taifa tarehe 25. Yaani Omari Mauzi popote unaponiona na unaponisikia, yani kaa ukijua kwamba Mzezele amekufanyia mazoezi ya kutosha, yani ndugu zako aje na machela pale Indo. Sisi tumemaliza kazi.
Bado chafu hiyo. Toa. Muongo bado tena. Bado ingia. Bado.